Kwani kuna tatizo mkuu?
Ndiyo, nimeshapewa taarifa kuwa polisi wameshtukia mchezo.
Kila tulikuwa tunamtafuta amepotelea hii mitaa. Ndio maana nimemweka huyu chini ya ulinzi kwa sababu nina mashaka naye.
Mume wangu, unadhani haya maisha nitaishi mpaka lini? Yaani wewe kila ukifika nyumbani uko busy, na hata ukifika kitandani pia unakuwa na msongo wa mawazo. Hivi unadhani mimi muda wako nitaupata lini?
Kwani wewe una shida gani? Si ulale?
Ina maana shida hauioni kabisa?
Binafsi sioni shida yoyote mke wangu, kwa sababu kila unachokihitaji unakipata kwa wakati.
Hiyo ni nzuri. Najua kabisa kwamba kila kitu nakipata kwa wakati. Lakini kuna kitu kimoja tu mume wangu ambacho unajisahaulisha.
Kitu gani hicho?
Mume wangu, umejisahau sana. Ni mwezi sasa umepita, haujanipatia haki yangu ya ndoa. Na kila tukifika kitandani tunalala mzungu wa nne. Kumbuka wewe ni mume wangu. Na mimi ni mwanamke nina hisia. Najikuta nashindwa kuvumilia hii hali. Tafadhali nakuomba.
Yaani katika kitu ambacho unatakiwa uendelee kukifanya mke wangu, na kuomba uendelee kunivumilia.
Unadhani nitaendelea kuvumilia mpaka lini? Mwezi umeisha, nina mume wangu tena wa ndoa. Hivi unadhani nitaweza hii hali? Mimi ni mwanamke, damu yangu bado inachemka. Bwana, siwezi kuvumilia.
Natamani jua litakapochomoza iwe ni siku ambayo utaanza kuhisi hichi ninachokipitia. Utatambua ni kitu gani kinanifanya niwe hivi. Mke wangu, ukweli ni kwamba kwa sasa sina hisia na wewe hata kidogo.
Mume wangu.
Nipo hapa dume la nyani, nimeitikia wito na kusikiliza mkuu.
Kesho saa 11 kamili kuna kazi unatakiwa ukaifanye.
Kazi gani hiyo mkuu?
Hizo ni dokumenti ni za muhimu sana. Kuna mtu unatakiwa ukamkabidhi. Zinatafutwa na vikosi viwili tofauti. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana mpaka utakapokutana na huyo mtu.
Sawa mkuu. Lakini ingekuwa vyema kama ningewafahamu hao wanaozitafuta hizi document. Ni kina nani hao?
Zinatafutwa na serikali na pia zinatafutwa na mtu hatari sana.
Nani huyo?
Wanted Killer.
Sawa mkuu, nitahakikisha nazilinda. Lakini kuna jambo lingine hapa mkuu.
Jambo gani?
Unajua nimefanya kazi nyingi sana na wewe. Nimepokea oda zako mbalimbali. Lakini hata siku moja sijawahi kubahatika kuona sura yako. Ningependa ufanye hivyo leo. Nitafurahi sana kama nikiona sura yako.
Kazi yako ni kupokea oda na kufanya, sio kuona sura yangu. Muda ukifika utaona sura yangu. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
1
12.
Mkuu, umechelewa sana.
Ni kweli nimechelewa kwa sababu jana nililala muda umeenda sana, na nilikuwa nikiumiza akili yangu juu ya huyu muuaji, ni namna gani tutamkamata.
Ya, ni kweli tunatakiwa kufanya kazi usiku na mchana, tena kwa bidii haswa. Maana yake majukumu yamekuwa mengi sana yani.
Ya. Inabidi tutafute plani ili tuweze kumkamata, na kivyovyote vile tusisahau kama hii ni kazi yetu. Inabidi tutafute plani ambayo mipango yetu itaenda sawa sawa ili kumkamata huyu, kwa sababu raundi hii hatabiriki kabisa.
Ni kweli, na kinachonishangaza zaidi ni kwamba huyu mhalifu anafanya uhalifu na anatoa taarifa mwenyewe. Hasa nashindwa kujua ni kwa nini anafanya hivyo.
Binafsi hata mimi hili swala linaniumiza sana akili. Ni kwa nini anafanya mauaji na anatoa taarifa? But anyway, tuachane na hili kwa sababu ni jukumu letu. Ni jukumu letu kuhakikisha tunamkamata na tunaifanya hii kazi kama inavyotakikana sisi tuifanye. Afande Kaboba.
Ndiyo mkuu.
Unamfahamu Isa Simba?
Samahani kaka kwa kukuharibia usingizi wako. Mimi sina nia mbaya na wewe.
Shida nini?
Samahani, sijui kama unanikumbuka.
Sikukumbuki.
Kuna siku ulinisaidia, kuna watu walitaka kunibaka.
Oh, nimeshakukumbuka. Unaweza ukasema.
Sawa, lakini nimekutafuta sana ili nikushukuru, maana usingekuwa wewe wangenifanyia kitu kibaya sana.
Nimezipokea. Sepa.
Sawa shujaa. Alafu mbona uko peku? Hiyo hela utanunua sendo za kuvaa.
Namsikiaga sikiaga tu, namsikia. Namsikia.
Kwa unavyomsikia atakuwa anajishughulisha na biashara gani hapa mjini? Yes, hello. Sawa.
Vipi mkuu?
Yule mtu ambaye tulikuwa tunasubiria apate fahamu amefariki.
Hey, halo. Jamani, nyinyi mnafanyagaje ustaarabu wa kazini kwenu? Basi sawa, asitoke mtu na asiingie yoyote.
Tunakuja hapo na mkuu wangu kufanya uchunguzi kidogo.
Mina. Mina. Mina.
Wifi bana, ndo nini sasa tunaharibiana?
Wewe unacheka cheka ovyo. Umekuwa chizi nini? Mtoto amekuwaje? Au itakuwa mambo ya wanaume ameshaanza kumchanganya saa hizi? Pia anapata wapi nguvu ya kuanza kuwafikiria wanaume wake ndani ya nyumba yangu?
Oh, mwanangu, nilikwambia huyu jamaa tumwezi.
Huyu jamaa kama sio roboti basi predator baba. Anafua sio kwa kipigo hicho.
Tusepe wa. Twende. Oa, acha ujinga huku twende.
Dada. Samani.
I want my bill. Samahani kukulipa ili niondoke.
Tayari umeshalipiwa.
Unasema nini?
Umeshalipiwa.
Who is paying my bill without my permission? Ni nani huyo?
Kuna mtu aliyekulipia.
Niko hapa. Vipi? Haujapenda?
You young boy. I don't know you. You know me? Unanifahamu mimi ni nani? Na wewe ni nani? Kwa nini ulipe bili yangu?
Ah. Vipi? Mbona unapenda kuuliza maswali mawili mawili? Sawa, nitakujibu. Kuhusu kunifahamu mapema sana. Utanijua tu mimi ni nani. Alafu kuhusu kulipa bili, hiyo ni kawaida yangu, kusaidia watu wasiojiweza.
Kwa nini unanifuata fuata?
Kiukweli kaka, mimi mwenyewe hata sielewi. Najikuta tu nataka kuonana na wewe. Unajua ulinisaidia eti. Kwa hiyo siwezi kusahau ulichonifanyia.
Nilichokifanya kwako ninaweza nikakifanya kwa mtu yeyote. Kwa hiyo sioni cha ajabu hapo.
Ni sawa, lakini ningependa nijue hata jina lako tu.
Naitwa Tale. Umelizika sasa?
Ndiyo, nimefurahi. Nimefurahi kusikia jina lako. Naitwa Mina. Samahani sana Tale. Nilikuwa naomba unikumbatie hata kidogo tu. Hata kidogo tu, please.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu nipo kama kichaa. Kwa hiyo nitakuchafua au hauoni ulivyopendeza.
Hapana bana, usiseme hivyo. Wewe sio kichaa. Alafu kingine, unajua wewe unaweza ukavaa ukapendeza kunizidi hata mimi.
Unamaanisha nini? Unataka kumaanisha kwamba mimi sijiwezi?
Mimi sijasema hivyo lakini. Alafu mbona kama una hasira hivi? Kumbuka hii ni sehemu ya starehe, sio sehemu ya makelele blaza. Waiter. Ah, sikiliza. Endelea kufanya kazi yako. Mhudumie Mr. Paki kama jinsi anavyohitaji. Alafu bili utakuja uchukue kwangu. Sawa?
Kaka samahani, nikuletee vile vile kama unavyopenda au nikubadilishie?
Toka hapa. Toka! Damn. Huyu ni nani anayeweza kuongea na mimi kama hivi? Au hafahamu mimi ni nani?
Shabash.
Mina, who is this man? And what is going on here?
Bro, huyu mtu ndo alinisaidia siku ile nilikuwa nataka kubakwa.
Oh. Kumbe ndo huyu. Ah, blaza. Niliambiwa kuhusu wewe kumsaidia mdogo wangu. Asante sana kwa hilo. Naitwa Lexon.
Naitwa Taro.
Hii ni ndogo lakini inaweza kukusaidia, ni kama shukrani yangu kwako kwa kumsaidia mdogo wangu. Pokea tafadhali.
Kumsaidia mtu anayehitaji msaada ni kawaida yangu. Kwa hiyo na wewe inaweza kukusaidia pia.
Mina, ulisema huyo jamaa ndo aliyekusaidia?
Ndio kaka.
Ni sawa mdogo wangu, lakini kiukweli napata mashaka dhidi yake.
Hapana kaka, usianze kumtilia mashaka mtu ambaye haumjui, haujawahi hata kumuona. Yule kaka ana roho nzuri sana. Ni mtu ambaye nimekutana naye tu siku moja na alikuwa hanijui, lakini alikubali kunisaidia.
Kuna kitu ambacho labda unaweza kuwa umesahau. Mimi kaka yako ni askari. Kuna vitu ambavyo nikiviangalia automatically kabisa naelewa. Haukuona zile ambavyo tulivyotizamana, zile ambavyo alivyonipatia mkono. Kuna kitu pale nikikiangalia na nikirudisha kumbukumbu nyuma, naona kama vile ndio yule jamaa aliyenivamia.
Hapana kaka, nadhani sio vizuri kwanza kumfikiria vibaya. Angekuwa na roho mbaya asingenisaidia. Ningefanyiwa kitu kibaya sana siku ile, lakini ni mtu ambaye alionyesha kujitoa ili hali hanijui.
Sawa mdogo wangu, Nimekusikiliza, nimekuelewa, lakini nakupa usia. Tafadhali kuwa makini sana. Okay?
Sawa kaka.
Kuwa makini. Lakini mbona sahani ziko mbili mke wangu? Raja yuko wapi?
Raja imetoka.
Oh. Yes, hello. What? Okay, nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja sasa hivi. Mke wangu, tafadhali naomba uniangalie jaketi. Jaketi kazi. Wai, faraka tafadhali.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Wifi yako nimemkuta?
Umemkuta.
Unaweza ukaniitia?
Sawa. Wifi? Wifi?
Mbona tunafuatana mpaka nyumbani?
Unaogopa?
Sio kwamba naogopa, yani sijategemea kukuona hapa.
Ni kweli hujategemea kuniona hapa. Lakini imebidi mimi nikufate kwa sababu bosi amenituma. Alafu kingine, kila tukikupigia simu hupokei. Kwa sababu gani hupokei simu zetu? Na tangu umekuja hapa kwa Lexon umekuwa mzembe sana juu ya kile ulichoagizwa. Kwa nini? Ndio maana umenifanya mimi nimetoka kule nimekuja hapa kukuletea taarifa hizi. Lakini kama ungekuwa unapokea simu nisingeweza kufika hapa.
Naomba uende, nitafanya kazi yenu vizuri. Naomba uende.
Ni kweli mimi nitaondoka, lakini naomba nikufikishie ujumbe huu kutoka kwa bosi. Bosi amesema hivi, usininyamazishe. Bosi kasema hivi, ametoa mwezi mmoja tu, ambao mwezi huo ndio wa kuifanya kazi yake uweze kuimaliza na kuhitimisha.
Kama hautofanya mtaonana wabaya.
Naomba uende, unaniletea matatizo.
Wa mwanangu, jamaa si nimekutana naye tena. Mwanangu kanitandika mkono. Ah, yule jamaa yule amna. Wa mwanangu, jamaa nagonga. Sio mchezo. Usiombe babu.
Mtu fegi kwanza. Maana unaniambia gari.
Wa mwanangu, nikifikia ule uwezo, mwanangu atanisoma. Afu jamaa unamuona kama chizi hivi.
Nasikia Brown. Shakukataza hizo mishe zako za mtaani. Huyu jamaa ataka nini? Acha kumfuatilia. Sawa.
Unaanza kufeli mwanangu. Unajua madili madogo madogo mwanangu yanaingiza fea, au uelewi?
Nasikia. Mbona hujui jamaa anataka nini? Sawa.
Vipi hapo?
Safi.
Brown. Unajua ni kwa nini huwa sicheki na watoto? Kwa sababu huwa sitaki waniombe maziwa. Nilishakwambia achana kabisa na hayo madili yako madogo madogo ya mitaani. Yatakuja kuharibia siku moja ujue.
Mkuu, niko makini sana. Kwa hilo ondoa wasiwasi kabisa.
Sawa. Fanya kazi zako, lakini tafadhali usije ukaharibu kazi.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mkuu, nimesikia umepokea oda.
Ndiyo, na ndio maana tuko hapa. Lakini kuna swala moja sana linaniumiza kichwa. Unajua, nimefanya kazi na watu wengi sana na wote ninawatambua sura zao, lakini kuna mtu mmoja tu sijafanikiwa kabisa kumtambua sura yake ni nani.
Mkuu, wewe unamaanisha kwamba hujui sura yake?
Ndiyo, lakini sio kesi. Twende tukamsubiri mwenye huu mzigo.
Moja.
12. Nimejaa dokumenti.
Mkuu, tumevamiwa.
Inspector Lexon, don't move. I said don't move.
Guys, najua mtajiuliza kwa nini nimesimama hapa mbele yenu kwa siku ya leo. Kama sio mgeni kwenye macho yako, basi naomba nijitambulishe upya. Nafahamika kwa jina la Park. Natumia jina la Park katika sanaa yangu. Na hapa nimesimama kwa niaba ya New Power Artists Group, Tale Films. Kama unatembelea mjini YouTube unaona tunavyowakilisha na tunavyokimbiza. Ase, niko hapa kwa ajili ya kusema asante sana kwa support yenu. Support yenu tunaiona, nguvu yenu tunaiona. Mmetufanya mpaka sasa tunajivunia na tunajiona mashujaa kutokana na support yenu. Ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Nigeria, ndugu zangu wa Uganda, Rwanda, East Africa nzima, Afrika nzima kwa sasa wanatutambua. Sehemu pekee ambayo unaweza kupata action za kwenda shule, action za mjini ni Tale Film. Unajua ni nini na najaribu kukisema ni kwamba kwa sasa tuna subscriber 10,000. Subscriber 10,000 sio kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu zenu na kwa juhudi zenu na mapenzi yenu kama mashabiki zetu.
Na tuwaahidi kwamba kazi nzuri zinaendelea kuja na miendelezo mtaendelea kuipata kwa wakati. Asanteni sana na karibuni sana Tale Film, New Power Artist Group, Pakia.
Stop. Weka hilo begi chini. Mimi ni afisa wa polisi, na maana usikii ninavyosema. Weka begi chini.
Ina maana hausikii?
Wait! Officer Kaboba. Stop.
Kila tulikuwa tunamtafuta amepotelea hii mitaa. Ndio maana nimemweka huyu chini ya ulinzi kwa sababu nina mashaka naye.
Officer Kaboba, huyu mtu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Haina haja ya kuwa na mashaka juu yake. Tale, vipi uko poa?
Ah, safi rafiki yangu. Vipi? Kuna tatizo?
Tatizo lipo. Unajua toka amerudi Wanted Killer ni mwaka wa 5 sasa. Hatujawahi kukutana naye uso kwa uso. Na hapa tulikuwa tunajaribu ili tuweze kumtia nguvuni.
Sasa mimi naona nikuache rafiki yangu uendelee na majukumu ya kitaifa.
Asante kwa kujali rafiki yangu. Lakini pia naomba niseme samahani kwa vijana wangu. Hakika wamekukosea sana. Officer, ni rafiki yangu bwana huyu.
Usijali. Kazi njema.
Brown.
Mkuu,
Huyu ni nani?
Huyu ndio mtu aliyonisaidia kumtoroka askari.
Oh.
Yeah.
Safi sana. Vipi mzee? Ulijuaje kama tupo kwenye hatari?
Niliambiwa na Madam Rita.
J4.
Ndiyo mkuu.
Kamsaidie Junior na vijana wake ili dokumenti zifike sehemu husika.
Kwani kuna tatizo mkuu?
Ndiyo. Nimeshapewa taarifa kuwa polisi wameshtukia mchezo. Kwa hiyo hakikisha dokumenti zimefika sehemu husika.
Sawa mkuu.
1
12.
Madam Rita, ina maana kumbe alifahamu kuwa jeshi la polisi linakuja kabla sisi hatujafika.
Mkuu, lakini naona kama Kuna kitu kinakuchanganya hivi.
Ya, ni kweli. Ni kuhusu dokumenti zimepotea.
Unasemaje wakati mimi niko hapa kwa ajili ya hizo document?
Hata mimi sielewi ni nani atakuwa amezichukua hizi dokumenti, kwa sababu kipindi napigana na Inspector Paki nilizificha sehemu, lakini nilipomtoroka na nilirejea maeneo yale, lakini sikuzikuta. Sasa sijajua ni nani atakuwa amezichukua, ni yule kijana au ni jeshi la polisi.
Kumbuka hizo document ni muhimu sana. Na vipi kuhusu aliyetakiwa kuja kuzichukua?
Ya, alikuja lakini sikufanikiwa kumkabidhi kwa sababu nilipohitaji kumkabidhi ndipo tulipovamiwa.
Mkuu, Wanted Killer alikuwa katika yale mazingira.
Wewe una uhakika na hilo jambo unalozungumza?
Babe, hizi dokumenti zikifika mikononi mwetu, unatarajia kufanya nini?
Umeuliza swali zuri sana. Zile dokumenti zikifika mikononi mwangu, ninategemea kutengeneza pesa nyingi sana.
Baby, sijaelewa.
Unajua serikali inazihitaji zile dokumenti. Kwa hiyo ninaamini zikiwa kwenye mikono yangu nitatengeneza mabilioni ya pesa, kwa sababu serikali watalazimika kunisikiliza mimi kile ambacho ninakihitaji na si vinginevyo.
Hapo kweli umecheza. Lazima dili lifanikiwe.
Mapenzi ni kitu chenye nguvu sana, kupenda kiasi kwamba nikilala na kuwaza wewe, nikikaa na kufikiria wewe tu kila nikikuona, mapigo ya moyo wangu yanaenda mbio. Nakupenda kiasi kwamba siwezi kuficha hisia zangu, tafadhali elewa hisia zangu.
Hili lazima lifanikiwe. Alafu ninaendelea kukukumbusha, mwezi wa 10 nasafiri kuelekea Dubai.
Tunakwenda wote?
Hapana, hatutaenda wote. Utalazimika kubaki hapa awamu hii kwa ajili ya kuangalia mambo yatakayokuwa yanaendelea hapa nyumbani. Na kama nikukupeleka Dubai, basi awamu ijayo nitakupeleka ili ukale bata.
Okay, sawa. Mimi nakusikiliza wewe.
I love you baby.
Thank you darling. I love you too.
Okay, thank you. Take care.
Mkuu, tayari tumeshampoteza wanted killer, hivyo tunahitaji plani nyingine kabisa.
You said you wanted the killer?
Ndiyo, alikuwepo pale na tumempoteza katika mazingira ya kutatanisha kabisa.
Mnajua huyu wanted killer tunayomtafuta, trust me, kama hatutokaa chini na kufikiria ni plani gani tuitumie ili kumkamata, itatuchukua muda mrefu sana mpaka siku kumkamata yeye.
Ni kweli mkuu, na tunatakiwa kuwa makini sana. Tena tutakuwa tuzidishe umakini zaidi.
Ila ukitumia akili utapata jambo la kufikiri hapa. Target yetu ilikuwa document. Wanted killer alikuwa pale, hilo sio swali. Swali ni alikuwa pale amefata nini? Na majibu yake ni rahisi sana. Alikuwa pale kufuata document.
Arajai, ulikuwa wapi?
Nilitoka mara moja sister, nilienda kutembea tembea.
Ona sasa kutoka kwako kumeleta matatizo. Nilikukataza usitoke toke ovyo.
Lakini dada, mimi si ni mtoto wa kiume, kukaa nyumbani muda wote sio poa, lazima nitoke. Maana mimi sio mfungwa.
We, tena naomba usinitibue. Nimekukataza usitoke toke ovyo. Alafu kitu kingine, shangazi wa mume wangu amekuja na mume wangu yupo. Naomba uwe makini, maana shangazi ni mkorofi sana.
Na usisahau kumwambia kuwa kwangu ukileta ujinga na makofi waga yapo.
Shikamoo.
Marahaba baba mwenye nyumba. Unatoka muda unaotaka na unaingia muda unaojisikia.
Hey, shangazi.
Shh. Siongei na wewe. Alafu nikiwa nazungumza inataka ufunge hilo domo lako.
Samahani shangazi.
Oh. Naanza kugundua kitu hapa sasa. Target yetu sisi ni zile document. Na yeye vile vile target yake ni zile document. Sasa swali linakuja, kama ni zile document, yeye ni za nini? Na kama ni hizo document, yeye amejuaje?
Lakini mkuu, nilishakwambia kuwa huyu Wanted Killer ni mtu hatari sana, na pia na uwezo mkubwa sana hata kuhaki mawasiliano.
Vijana,
Sawa.
Kama hatutotuliza akili na kutafuta plani nzuri, hatutoweza kufaulu kwenye hii mission. Hivyo naomba tutawanyike, nguvu zetu zote tukaziwekeze kwenye kutafuta plani gani tuitumie ili tuweze kumtia mbaloni. Sawa sawa?
Sawa. Halo? Ondoa shaka. Hili dili lazima tulifanikishe. Hakuna kitakachoharibika. Sawa. Hapa kinachohitajika ni kuaminiana tu. Sijui unanielewa? Okay, basi sawa.
Dokumenti ziko wapi?
Document sijafanikiwa kuzichukua bosi.
Document hauna. Na hapo ulitakiwa uje na document.
Relax Rose. Aha. Ilikuwaje?
Boss, nimefika eneo husika, lakini kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani hilo lililotokea?
Wakati nataka kukabidhiwa dokumenti, hapo hapo maaskari walitokea.
What?
Tukatawanyika sote na kila mmoja alipita njia yake.
Shit.
Lakini bosi, kuna tatizo lingine limetokea.
Kitu gani tena?
Kitu gani kimekuleta hapa?
Kuna tatizo mkuu.
Tatizo? Tatizo gani?
Nilifanikiwa kukutana na yule mtu ambaye nilikuwa natakiwa nimkabidhi document, lakini kabla sijampa walitokea maskari na kutuvamia wakiongozwa na Inspector Paki.
Ehe. Na baada ya kuvamiwa nini kiliendelea? Na mbona uko hapa?
Tulifanikiwa kuwatoroka askari, lakini
Lakini nini?
Document zimepotea mkuu.
What?